Ndoa ya mutaa inaitwa ndoa ya mkataba. Lakini mada ya pili, je, yafaa kumuoa mwanamke mjamzito? Na mada hii tumeichagua kwa sababu nilipoingia kwanza katika mji huu niliona ni mada ambayo imeshikiwa bango sana ya kuonekana ni vitu havifai, ukifanya kitu hicho kama umeshiriki, yani kitu ambacho ni simple lakini kimefanywa ni kizito sana. Kumbe ni masala wanawachuoni wameyajadili kwa lugha nyepesi na inayoeleweka. Kwa hiyo tutazungumzia, na mimi sizungumzii upande mmoja, nitazungumzia dalili za wanaojuzisha na dalili za wanaokataa, na msimamo ni huu, halafu we msikilizaji utajifunza. Na kama tulivyosema, hatuko kwenye mjadala, tuko katika muhadhara, lengo ni kupeana faida. Na mada yetu ya kwanza itakuwa ni ndoa ya mutaa. Hiyo ndiyo mada yetu ya kwanza. Na kabla ya kuanza mada hii nitataja aya moja, yani moja, lakini ziko aya nyingi, lakini nitataja moja kulingana na muda, ambayo aya hii ndiyo itatuendeshea mjadala wetu. Aya hii moja ndiyo inayotumiwa na wale watu wanaojuzisha kwamba ndoa ya mutaa yafaa, na aya hiyo hiyo ndiyo itakayotumika kuwa ni majibu. Yani aya hiyo hiyo moja inatumiwa na wanaojuzisha kwamba ndoa ya mutaa yafaa, na aya hiyo hiyo moja ndiyo mimi pia nitakayoitumia kuonyesha kwamba ndoa ile haifai, ilikuwa yafaa kisha ikawa tena haifai. Na tutataja hadithi takriban 17 zilizomo katika Sahihi Muslim ambazo zinaonyesha kujuzisha ndoa ya mutaa, ambazo ndizo zinazotumika kwa wale wanaojuzisha, aidha kwa kuzielewa vibaya. Sawa, tutaeleza kwa nini, lakini hadithi zipo, hadithi katika vitabu vya Ahlus-Sunna wal Jamaa ambazo zinaonyesha kwamba ndoa ya mutaa yafaa. Hadithi hizo ziko na ziko takribani kwa ufuatiliaji wangu hadithi 17. Sio mzuri? Kwanza tukubali hadithi zipo, kwanza zipo zinazofanyaje, zinazoonyesha kwamba ndoa ya mutaa yafaa, zipo. Halafu tuonyeshe mbona zipo hadithi halafu nyinyi mkataa. Hapo ndio swali. Kwa hiyo tutaomba utulie na akili yako uikurubishe ili angalau tuweze kwenda sambamba. Kwa hiyo nitatoa aya moja tu iliyo katika Suratul Nisa aya 24, walmuhsanatu minan nisai illa ma malakat aymanukum kitabullahi alaykum wa ahalla lakum ma waraa dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin famastamta'tum bihi minhun faatuhunna ujurahunna fariida wala junaha alaykum fima taradaytum bihi min ba'di al-fariida inna Allaha kana aliman hakima. Zile tafsiri ziko wapi? Vitabu. Nazo. Nitairudia tena inshallah. Suratun Nisa. Suratun Nisa inasema walmuhsanatu minan nisaa illa ma malakat aymanukum kitaballahi alaykum wa uhilla lakum ma waraa dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghayra musafihin famastamta'tum bihi minhun faatuhunna ujurahunna farida wala junaha alaykum fima taradaytum Inna Allaha kana aliman hakima. Wa man lam yastati' minkum tawla an yankiha almuhsanati almu'minat famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat wallahu a'lamu bi aymanikum ba'dukum min ba'd fankihuhunna biidhni ahlihin wa atuhunna ujurahunna bilma'ruf muhsanatin ghayra musafihat wala muttakhidhati akhdan fa in uhsinna fa in ataina bifahishatin fa alayhinna nisfu ma ala almuhsanati min al'adhab dhalika liman khashiya al'anata minkum wa an tasbiru khairun lakum wallahu ghafurur rahim. Kwa hiyo almuhsanatu minan nisa'i illa ma malakat aymanukum kitaba Allahi alaykum wa uhilla lakum ma waraa dhalikum an tabtaghu bi amwalikum muhsinina ghaira musafihin famastamta'tum bihi. Hapa ndio kwenye mada, famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna ujurahunna fariidha. Haya, sasa ndugu zetu wanaojuzisha ndoa ya mutaa, hii aya ni katika miongoni mwa aya wanazozitumia. Kwa nini wanasema aya hii inasituambia baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, tuifasiri tuielewe, halafu tuonyeshe wanachokusudia wale walivyofahamu wao ni vipi. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anasema walmuhsanatu minan nisai, wameharamishwa juu yenu walio na waume katika wanawake. Manake mmeharamishiwa kuwaoa wanawake ambao sawa wana wanaume, yani kumuoa mke wa mtu. Walmuhsanatu, na kumeharamishwa juu yenu almuhsanatu, kuwaoa wenye waume, minan nisai, nao ni wanawake, kabla hawajaachwa taki mtu kumuoa, wawe Waislamu au wasio Muislamu, kwamba yule bwana si Muislamu namuoa mkewe haifai, kwa sababu kwa mujibu wa dini ndoa ya wasiokuwa Waislamu kama hao ndugu zetu ni yaswi sheria, wao wenyewe kwa wenyewe wakioana, na ndio maana wakisilimu mtu na mkewe hatu waozeshi tena. Dalili, kwa sababu Mtume ilikuwa akisilimu mtu na mkewe hawaambii rudieni ndoa, sawa. Kwa hiyo kwa kisheria dini wale si wazinifu, wale walioana na ndoa zao huko si wazinifu, sawa. Ila akisilimu mmoja ndo kidogo pana mada nyingine hapo, sawa. Lakini na hao pia usimuoe mke wa mtu awe Muislamu au si Muislamu, illa ma malakat aimanu, ila kile ambacho imekimiliki mikono yenu ya kuume. Maanake kama ni wajakazi wale watumwa, siku hizi hakuna. Kipindi kile katika vita jana na wale watu kateka wanawake wa kule waruhusiwa kummiliki na ukamwatui bila ndoa, kwa kuna kummiliki tu kafanya ufanya kama unavyofanya na mkeo, lakini mambo hayo siku hizi hakuna. Kitaba Allahi alaikum, maandishi ya Mwenyezi Mungu yaliyo juu yenu ni hayo. Wa ahalla lakum na wa uhilla, pana viraa viwili. Mwenyezi Mungu amehalalisha kwenu nyinyi au kumehalalishwa kwenu, ma waraa dhalikum, yasiyokuwa hayo yaliyoharamishwa.
Tabtaghu bi amwali, kutafuta wanawake kwa mali zenu, muhsinina, hali ya kuoa, maana utafute mwanamke umuoe, ghaira musafihina, hali ya kutozini. Sawa. Sasa baada ya hapo Mwenyezi Mungu asema famastamtatum bihi minhunna, fama, basi mwanamke ambaye, hiyo ma ina maana ya man, basi mwanamke ambaye istamta'tum bihi, ay man istamta'tum bihi, sawa, ambaye mumestarehe naye katika hao wanawake, minuhunna, sio katika wale ambao mumewaoa, basi faatuhunna ujurahunna faridha, wapeni wao ujira wao. Tuko hapa sasa. Wale ndugu zetu wanaohalalisha wanasema neno istamtaa, tuelewana? Aya imesema famastamta'tum, neno hili la Kiarabu istamtaa, Waislamu tulishike hili neno istamtaa. Hili neno lina maana nyingi, lakini hebu tuzikusudie maana kama tatu. Mfano, maana ya kwanza istamtaa, mutaa, wale ambao mmestarehe nao. Sisi hapa Ahlusunna Waljamaa tunafasiri istamtaa kwa maana ya kustarehe, sawa. Ndugu zetu wanafasiri famastamta'tum, wale ambao mumewaoa ndoa ya mutaa, sawa. Yaani tamko ni hili limoja, ila kwenye kufasiri wale wanafasirije? Famastamta'tum, manake wale ambao mmewaoa ndoa ya mutaa katika wanawake, basi wapeni malipo yao. Na dalili inayotumika kwamba istamtaa ni kwa maana ya mutaa, si kwa maana ya kustarehe na mambo mengine, ni hii neno ujura hunna, kwa sababu ujira hutolewa kwenye kitu cha muda halafu wakiacha. Mungu hakusema famastamta'tum bihi minhunna faatuhunna muhura au saduqa, sawa. Amesema ujur. Sasa wao wanasema ujira ni kitu unachokitoa kwa huduma ya muda. Kwa hiyo dalili ya kwamba istamtaa ni ndoa ya muta, si kustarehe na mke wa kawaida, manake ni kuoa kwa muda, ni hii neno ujur. Hapa manake ikusudiwi mahari, kwa sababu mahari Kiarabu haitwi ujur, ajru Kiarabu ni ujira. Sitoelewana? Kwa hiyo maana yake famastamtatum bihi minhunna, wale wanawake ambao mumewaoa ndoa ya muta, wapeni ujira wao. Huoni ni ujira, kwa sababu ndoa ya muta ni ndoa ya mkataba. Unaoa siku mbili, unaoa siku ngapi, baada mnaandikishiana tu pale, baada ya muda umezaje zako unamwacha. Si tuelewana kwanza? Tuanza na wale ndugu zetu walivyofahamu. Nafikiri imeeleweka vizuri, na tunaenda kwa ufupi tu tuelewane. Haya, sasa kwanza tuijibu hii aya. Tushawaelewa wale wanasema hivi, tuijibu hii aya. Aya hii haikuishia hapa. Yaani hapa tutumie dalili za kiakili sasa kwanza, kwa sababu katika sheria kuna dalili za aina mbili, al-adillatul aqliya wal adillatul naqliya. Wewe una uwezo kumwambia mtu jambo hili lafaa, nipe dalili. Wamwambia dalili, Sheikh Muhammad Ayubu jambo hili kalifanya, basi ndo dalili ya kiakili. Tosha, tumemaliza. Jambo hili lafaa. Kwa nini lafaa? Imam Shafi alijuzisha. Dalili ya kiakili tu. Dalili ya kiakili, jambo hili kama lingekuwa halifai, mfano Imam Shafi, Sheikh Muhammad bin Ayub, mashekhe wazito, shekhe fulani, mashekhe wazito wenye ilmu wanaojulikana katika ulimwengu, shekhe labda Uthaymeen, nani na mwingine, wasingelikubali kama lingekuwa. Hiyo ndio dalili ya kiakili. Kwa hiyo dalili, kuna dalili adillatul aqliya wa Naqliya. Kwa mfano, al-Imam kama ni Imam Ahmad au mwingine, kama sikumbuki vizuri, alikuwa mahala fulani akaulizwa na wale viongozi wa siku zile ambao hakuwa hawaamini katika Mungu kwamba we Ahmad unawadanganya watu habari ya Allah, hebu nipe dalili ya kiakili kwamba Allah yupo. Akamwambia basi leo niache kwanza, kwa sababu akili yangu imevurugika, nina jahazi langu nimelituma huko. Sasa nikapata taarifa kwamba lile jahazi na halina nahodha, limekata kona, limeacha ile njia niloituma, limegeuza, limeenda kwingine na halina nahodha ndani. Yule bwana alicheka sana, akasema wewe Imamu, kama ni Ahmad, haya kweli wewe huna akili. Wewe uliona wapi jahazi halina nahodha likakata kona likaenda upande mwingine? Akaambia alhamdulillah, kama wewe umeweza kujua kwamba jahazi haliwezi kwenda lenyewe, lazima liwe na nahodha, basi hata ulimwengu hauwezi kujiendesha wenyewe, yupo Allah. Siku nyingine tena akamuuliza, kama kweli wewe unaamini katika Mungu, hebu niambie Mungu wako sasa hivi anafanya nini? Yule bwana alikuwa juu ya kijimembari. Imam Ahmad akamwambia shuka chini. Imam Ahmad akapanda yeye juu, akamwambia Allah anawateremsha washirikina, anawapandisha. Ndio anachokifanya Allah sasa hivi. Dalili za kiakili. Sawa. Imamu Abu Hanifa aliulizwa swali gumu, alipo kwenye Qur'ani wala kwenye hadithi wala kwa nani, akatumia dalili ya kiakili. Akaambiwa, mke wangu mimi, kuna ndoa katika sheria inaitwa ndoa ya kutundika, yani nini, talaka ya kutundika. Wamwambia mkeo, ukiingia nyumba ile nimekuacha. Kwa hiyo akiingia tu ameachika. Sawa, inaitwa talaku at-ta'liq. Sasa Imam Ahmad akafuatwa. Imam Ahmad, ye, lau mimi nimemuona mke wangu anakula tende, sawa, hajaimeza iko hapa mdomoni, nikamuuliza, nikamwambia, we mke wangu, hiyo tende ukiimeza nimekuata, ukiitema nimekuacha, nifanyeje? Manake akimeza kaachika, akitema afanyeje? Akatumia dalilun aqli, akamwambia hiyo tende hiyo aikate vipande viwili, kimoja akimeze, kimoja akiteme, itakuwa kayapata yote mawili, kwa hiyo atakuwa hajaachika, kwa sababu akifanya moja kaachika, kwa hiyo afanye yote mawili. Jengine akaulizwa tena, mke wangu anapanda ngazi, nikamwambia ukishuka nimekuata, ukiendelea kupanda nimekuata, afanyeje? Akamwambia tafuta mtu katika ndugu zake ambao kumgusa sio haramu, kama mjomba wake na watoto zake, aje ambebe amtoe kwenye ngazi, itakuwa hajapanda wala hajashuka, ila kashushwa, kwa itakuwa hajaachika. Hiyo ni dalilun aqli. Sasa na sisi tunasema hivi, wenzetu wamefahamu hivyo, lakini jambo linalokuja ni hapa. Ikiwa hapa maana yake ni mutaa, Shekhe asema faqad abara, Mwenyezi Mungu ametamka bilistimtai duna zawaji, kustarehe kinyume cha kuoa, akatamka famastamta'tu. Wa bil ujuri duna almuhur, Mwenyezi Mungu ametumia tamko la ujur, malipo, kinyume cha mahari. Wa huwa yadullu ala jawazi mutaa, kwa wale sasa hiyo yaonyesha yajuzu mutaa. Ndio maana kwanza hakutumia zawaji wala hakutumia maharun, akatumia famastamta'tum bihi minhunna, sawa Lianna al-ajra ghairu al-mahari, kwa sababu ujira sio mahari. Wa itiyana al-ajri au wa itiyanu al-ajri ba'da listimta'i, na kutoa malipo ni baada ya kustarehe, si ndio? Hii ni dalili kubwa kwamba hii ni ndoa ya muta. Aljawabu, jawabu, aya ya mbele inapinga madai haya. Kwa nini? Tuko katika dalili ya kiakili kwanza. Kwa nini Mwenyezi Mungu aliendelea akafika mahala akasema, waman lam yastati minkum taulan Na yoyote ambaye hajaweza katika nyinyi taulan, yani hana uwezo. Taulan ni uwezo, na ambaye hajaweza katika nyinyi ukwasi, maanake hajapata hela, hana uwezo wa kuoa. Sawa, mtu ambaye hana uwezo wa kuoa, ayankiha almuhsanat almu'minat, basi na aoe wanawake waungwana ambao sio watumwa, almu'minat, walio waumini. Akishindwa, si ndio? Kashindwa, basi famimma malakat aimanukum, aoe wale wajakazi. Sawa, yankihu min fatayatikumul mu'minat, ya? Aoe katika ambayo imemiliki mikono yenu ya kuume, katika vijana, katika wasichana wenu waumini. Wallahu a'lamu bi aimanikum, Mwenyezi Mungu anajua biimanikum, Mwenyezi Mungu anajua imani zenu. Twenda pamoja? Twenda pamoja? Haya, aya hii, wa man lam yastati' minkum tawlan an yankiha almu'mina almuhsanat almu'minat, si ndio? Famimma malakat aymanukum min fatayatikum almu'minat wallahu a'lamu biimanikum. Swali linakuja hapa katika aya hii, yaani Mwenyezi Mungu asema kama utashindwa kuoa mwanamke kwa sababu huna kitu, basi kaa na wachukua wajakazi, kwa sababu wale hawana gharama. Wakati huo ilikuwa kuna wajakazi, sio hao wa nyumbani, wale wa vitani. Vitani mmeteka wanawake basi, sawa. Haya, swali linalozalika hapa, Mwenyezi Mungu anakutaka wewe muumini, ikiwa umeshindwa, kwa sababu huku ni gharama, si ndio? Nenda kwenye nini, kanunue mtumwa. Swali, asingewezekana Mwenyezi Mungu awaambie fanyeni muta, si tuelewana? Fanyeni tu muta, kwa sababu muta hakuna hela na gharama zake ilikuwa ni ndogo. Tena tutaona katika hadithi ya Muslim kwamba yule bwana katika wakati ule alisema sisi tulioondoa muta kwa nguo. Sasa kwa nini Allah kama hii ya nyuma ni muta, kwa nini hapa asingesema kwa kuwa mmeshindwa gharama, si hapo nyuma nishawaambia fanyeni muta, kwa fanyeni muta. Yaani hizi dalala zinachanguana. Hii ya juu karuhusu muta, halafu ya chini awambia msipoweza awapeleke kwenye gharama, wakati nyuma alishawaruhusu. Kwa hiyo inatakiwa awarudishe kwenye lile la nyuma. Ndio sisi tuelewana. Mwanzo Allah eti aliwaambia fanyeni ndoa ya muta. Halafu aya pili inayofuatia aya Allah asema kama mtaweza, mtashindwa kupata wanawake, mtashindwa, basi kanunueni wajakazi. Sasa huku nyuma si alituambia muta, kama kweli muta ile aya ya nyuma, si ilikuwa sasa kununua wajakazi si gharama? Kwa nini asituambie fanyeni muta kama nilivyowaambia hapo nyuma? Lakini akatoa akasema hapana. Sasa fakaifa yanha Allahu ala nikahi al-ama thumma yunshidu subhana wa ta'ala man lam yastati an-nikah an yankiha al-ama ma anna nikaha al-ama aghla bikathirin min nikahi al-mut'a. Kwa nini Mwenyezi Mungu kama hiyo ya nyuma ya maanisha muta, kwa nini hapa Allah alipowaambia wasioweza kuoa kwa kukosa kitu basi wanunue watumwa wakae nao, kwa nini asiwarudishe kwenye ile muta ya nyuma wakati ile ni rahisi? Kuonyesha aya ile haimaanishi muta. Aya ile inamaanisha ukioa mwanamke watakiwa umpe mahari kwa sababu umestarehe naye. Na ndio maana leo kuna mada ya watu wa fiqh. Hivi mahari inathibiti kwa kumwingilia mwanamke au inathibiti kwa kuoa? Yaani hivi, ukioa tu tayari utakuwa ulipe mahari kwa sababu tu umeoa, au watakiwa ulipe mahari kwa sababu ya utaenda starehe naye?
Na ndio maana kuna sheria inayosema lau umeoa mwanamke hujamuingilia ukampa talaka, utafanyaje? Nusu ya mahari utafanyaje? Kuonyesha kwamba lau kama hutompa mwanamke mahari utahesabika kwenye sheria wewe ni mzinifu, kwamba ayyuma rajulin na yaani mwanamme yoyote aliomuoa mwanamke ala ma qalla min as-sadaq, juu ya kilicho kichache katika mahari au kathura, halafu moyoni akasema mimi simpi huyu mwanamke mahari, sishaioa mahari yake ndio simpi. Laqiya Allah yawm al-qiyama wa huwa zani, atakutana na Mungu na hali ya kuwa kanazini. Yako maneno haya katika vitabu. Sawa. Kwa hiyo tunaenda kwa ufupi kwa sababu muda wetu ni mchache. Hilo ni la kwanza. Lakini vile vile dalili nyingine inaonyesha kwamba hii ala sio muta. Mwenyezi Mungu asema waliyastafifi alladhina la yajiduna nikaha, wale ambao hawapati gharama za kuoa wajizuie, wajikaze. Kwa nini Allah asiwaambie waende kwenye muta? Sio inaeleweka? Yaani Allah awaambia watu wafanyaje? Kama huna gharama za kuoa basi jitahidi kujikaza kaza usije ukazini. Kwa nini asiwaambie achukueni muta ya muda ukiwa wajipanga kutafuta mahali ya kuoa, sio? Angewaambia jamani, waman lam waliyasta, na wale ambao hawawezi kujizuia, wale ambao hawakupata gharama, basi wasipate tabu, watafute mwanamke wa shilingi 2000 watakayekaa naye kwa siku mbili ikiwa anajipanga. Lakini Allah hakusema hivyo, akasema wajizuie. Hiyo ni aya nyingine inayoonyesha kwamba hapana, hata yughniyahumullahu min fadlihi, mpaka Mungu atakapowapa ukwasi, atakapowapa kitu katika fadhila zake. Umeeleka vizuri jamani? Haya, sasa baada ya hapo tutakujaona pia viko vitabu vya baadhi ya Shia, na hawa wanaohalalisha muta katika mashia sio mashia wote. Na hapa nataka niweke nukta, kwa sababu baadhi ya ndugu zetu Waislamu wanafikiri kwamba akisikia Shia ajua wote ni hatari kweli. Hapana, wale mabwana wako aina mbalimbali, wako hata wengine wala hawana ukafiri, hawajatiwa kwenye ukafiri. Lakini hata hili swala la muta sio mashia wote. Mashia walio katika swala hili ni mashia walioitwa al-Imamia au Ithna Asharia. Ukisikia Ithna Asharia au Imamia ndio wanaoruhusu muta, lakini wale mashia wengine sijui zaidia wale sijui kina nani wale kwao ni haramu muta. Kwa hiyo liko kundi katika mashia wanahalalisha muta na liko kundi limeharamisha. Na ndio maana kuna baadhi ya vitabu vyao kama kitabu kinachoitwa Al-Istibsar. Al-Istibsar hiki ni miongoni mwa vitabu vya mashia cha Al-Imamu Tusi. Ukimtaja Imamu Tusi, mshia yote anafahamu. Ukienda juzuu ya pili Al-Istibsar cha Al-Imamu Tusi, juzuu ya pili ukurasa wa 142 wa kitab Rasail Shia Lil'amili, kuna kitabu kingine kinaitwa Rasailu Ashia cha Al-Amili, juzuu ya 21 ukurasa wa 12. Sawa. Katika hivi vitabu kuna riwaya imetajwa kwamba ana Ali bin Abi Talib radhiyallahu anhu qala, katika vitabu vya Shia Rasailu Shia cha Al-Amili kama nilivyosema, juzuu ya 21 swaifa 12, harama Rasulullah, ameharamisha Saidina Ali. Saidina Ali, tukimtaja Saidina Ali nafikiri mwaelewa. Saidina Ali ambaye ni katika imamu wa Mashia wanaomtegemea zaidi, na sisi tumkubali pia, lakini tuzungumzia janibu yao. Asema harama Rasulullah, Imam Ali asema ameharamisha Bwana Mtume Muhammad nikahal mutaati, ndoa ya muta. Saidina Ali huyo, Saidina Ali imeeleza vizuri. Waluhuma alhumuri alahaliya, na nyama za punda wa mjini. Hawa punda hawa tunabebesha mizigo humu mjini, Hawa ni haramu. Pundamilia yule ndio halali sheria, afaa kuliwa. Pia siku hiyo Mwenyezi Mungu Mtume aliharamisha yauma Khaibar, siku ya vita vya Khaibar. Baadaye tutaeleza kwa ufupi ya matukio. Na vile vile katika kitabu kinachoitwa Biharu al-Anwar, hicho kitabu kikitaja tu ndugu zetu wote katika wale Mashia anafahamu Biharu al-Anwar, kitabu maarufu. Ukienda katika juzuu swahifa ya 318, ukienda maeneo hayo yasema suila Jaafar ibn Muhammad. Hawa ni katika maimamu wa ndugu zetu wale. Asema Jaafar ibn Muhammad al-Imamu Sadiq, ni yule al-Imamu Sadiq, kuna al-Baqiri, sio nani nani, Musa al-Kadhim na nini, ile ukiona maimamu 12 ambao ni kizazi cha Bwana Mtume Muhammad.
Sallallahu alaihi wasallam.
Aliulizwa anil mut'ati, kuhusu mut'a, faqala ma tafa'aluhu indana illa alfawajir, hawafanyi muta mbele zetu ila watu maasi. Katika vitabu vyao Biharul Anwar, al-Imamu Jafar as-Sadiq anasema ma tafa'aluhu indana illa alfawajir, hafanyi mutaa mbele zetu isipokuwa mtu asu. Sawa. Haya, ziko nani nyingine, lakini kwa sababu ya muda tutaenda kidogo taratibu, nyingine tutazivuka, lakini lengo lilikuwa ni hapa. Sasa ndugu zangu, kabla ya hapa tuje katika kitabu cha al-Imamu Muslim. Imamu Muslim kutoka ukurasa wa 100 mpaka ukurasa wa 163, ili tuingie katika hadithi ambazo hata wewe unaweza kukutana nazo mtu akakubabaisha. Ni kweli zaonyesha kabisa ndoa muta. Sasa sikilizeni vizuri hizo hadithi zipo, sio kama ni waongo. Nyinyi mwabisha bwana. Kwenye Sahihi Muslim katazameni kwenye vitabu vyenu mtaona tumekaruhusu muta. Ni kweli. Sawa, hayo maneno ni ya nini? Ni ya kweli. Kalimatu haqqi urida bihi al-batil, ni maneno ya kweli lakini ndani yake pamekusudiwa batil. Kwa hiyo tutaona Sahihi Muslim kitabu Nikah ukurasa wa 155, babu nikahi almut'a wa bayani annahu ubiha. Huu ni mlango wa ndoa ya mut'a. Sikiza vizuri kichwa cha habari. Wa bayani annahu, na kuweka wazi kwamba ndoa ya mut'a ubiha, hapo mwanzo ilihalalishwa. Sikiliza, iliwahi kufanyaje? Kuhalalishwa. Thumma nusikha, kisha ule uhalali ukaondoshwa. Sawa. Thumma ubiha, kisha ikaja ikahalalishwa tena. Thumma nusikha, kisha baadaye ikaondoshwa. Wastaqarra tahrimuhu ila yaumil qiyama, na kukathibiti kuharamishwa ndoa ya muta mpaka siku ya Kiyama. Kwa hiyo ndoa ya muta mwanzo ilihalalishwa, halafu ikaharamishwa, halafu baadaye ikahalalishwa tena, halafu ndio ikaja ikaharamishwa mazima, mpaka leo hakuna tena. Sasa wewe unaweza ukanitajia hadithi zile za miaka ile, unaona kinachotumika, ambazo ni wakati ule ilihalalishwa, lakini baadaye ilikuja ika. Sasa kinachofanyika hapa, wewe watu wasomewa hadithi ya miaka wakati imehalalishwa. Kwa mfano, labda mimi leo niwe kiongozi wako, nikwambie nimewahalalishieni hapa nyote mnywe juisi, si ukaandika shekhe alituhalalishia kunywa juisi ya? Kwa hiyo ukikutana na watu ambao shekhe ametuhalalishia kunywa juisi, baadaye nikawaambia sasa hivi nimeharamisha msinywe juisi, ukaandika tena sasa hivi ameharamisha. Baadaye nikasema kunyweni juisi, baadaye nikasema shekhe amerudia, baadaye nikasema kuanzia hapa msinywe tena mpaka mwafa. Sasa wewe wataka kuambia wenzao, ambia wachukue ile kauli ya kwanza, sio? Maana ile kauli shekhe alisema kwamba juisi mnywe halali, sio? Sijui mwaelewa, ndio kinachofanyika. Kwa hiyo hadithi zipo, lakini hadithi zilizo Pita. Kwa ziliwekwa hapa ili tujue kwamba ndoa hii Mtume aliwahi kuijuzisha, baadaye akaiharamisha. Na kuna maneno kwamba eti Ibn Abbas mpaka leo alisema ni halali, pia tutayaeleza. Haya, tutaje hadithi ya kwanza na tuisikilize. Hadithi ya kwanza katika jumla hizo hadithi yasema, wa hadathana Abu Bakr ibn Abi Shaybata hadathana Waqi'u an Ismaila bihadha al-isnad qala kunna, tulikuwa sisi, wa nahnu shababu, na hali ya kuwa sisi ni vijana. Faqulna, tukasema, ya Rasulallah ala nastakhsi walam yaqul naghzu. Twende ya pili tena. Wa hadathana Muhammad ibn Bashar hadathana Muhammad ibn Ja'far hadathana Shu'ba an Amri ibn Dinar qala sami'tu al-Hasan ibn Muhammad, nimemsikia Hasan ibn Muhammad yuhadithu an Jabir, anazungumza akipokea kutoka kwa Jabir ibn Abdillah wa Salamata bin al-Aqwa'i qala, wamesema kharaja alaina munadi Rasulillahi sallallahu alayhi wasallam, alitutokezea mtangazaji mwenye kulingana katika watangazaji wa nani? Wa Bwana Mtume Muhammad. Faqal, yule mtangazaji mwenye kulingana akasema, qad azina lakum inna rasulallah, hakika mtume wa Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, qad adhina lakum an tastamti'u, amewaruhusuni kuoa ndoa ya mutaa. Hadithi yasemaje? Mtume amewaruhusuni muoe.
Ndoa ya mutaa.
Sasa mtu akikushikia kitabu chako akwambia unaona wewe usiyesoma utapinga?
Hapana.
Sema ndio, lakini sasa kitakacho kuumiza hujasoma. Sawa, hujui kujibu. Ukiangalia hadithi ipo kweli, utajibu nini? Hadithi nyingine yasema kwamba Mtume Muhammad atana, alitujilia, faadhina lana fil mut'a, akaturuhusu katika ndoa ya mutaa, kwamba tuoe ndoa ya mutaa. Nazitaja zile hadithi zote. Asema katika moja ya hadithi, rakhasa Rasulullah, aliruhusu Bwana Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam ama Autasin fil mut'a, katika ule mwaka wa Autas.
Sallallahu alaihi
Na wengine wanasema kwamba Autas ndio hiyo hiyo Fathu Makka, tutakuja baadaye. Katika mwaka wa Autas Mtume aliruhusu fil mut'a, ndoa ya mutaa, lakini thalathan, siku ngapi?
wasallam.
Tatu. Thumma naha anha, kisha akazuia akakataza ndoa ya mutaa. Na kama tulivyosema hadithi ni nyingi, lakini tutatosheka na hizo, kwamba kumbe tumejifunza ni kweli hadithi zinazoonyesha uhalali wa ndoa ya mutaa zipo. Tunaona vizuri eh? Haya, hadithi nini zipo. Sasa kuna maelezo yanayosema hizi ni hadithi za kuruhusu. Sasa kabla hatujaenda mbele, ndo niwarudishe nyuma niwaambie ni kweli Mtume aliruhusu, lakini hadithi hizi ni yale mazungumzo ya nini ya kipindi cha kwanza alivyoruhusu, halafu baadaye akaharamisha, akaruhusu, halafu baadaye akafanyaje? Akaharamisha. Ndoa ya muta imeharamishwa mara mbili. Kwa mfano tuangalie katika Subulu Salam. Hii Subulu Salam, angalia hapa, kuna maelezo yule mwanachuoni anayosema hapa, Asema baada ya kutaja hadithi ya Salama ibn al-Aqwa kwamba alirakhasa Rasulullah sallam, aliruhusu Mtume ama Autas, mwaka wa Autas aliruhusu fil mut'a, ndoa ya mut'a, thalathata ayyam, siku ngapi? Tatu tu. Thumma naha anha, kisha akakataza. Na kabla sijaenda mbele niwagusie kitu kimoja. Kwa nini ndoa hii iliruhusiwa? Kulikuwako na dharura na sababu zilizopelekea wakati ule zikaruhusiwa. Sababu ya kwanza, watu wanatoka kwenda vitani, mtu anakaa vitani mwezi, miezi mingapi na nini, sio mkewe kamwacha nyumbani, na wale ni binadamu, onekana wasije wakafanya mtihani hapa, kwa wakawa wanaruhusiwa, anaoa mke kwa siku wiki atakazokaa kule, ili akimjamii isiwe ni zinaa, sawa. Kisha akitaka kuondoka wanavunja nini? Lakini baadaye Allah tabaraka wa taala kupitia Bwana Mtume Muhammad akaja akaiharamisha ndoa ya namna hiyo. Sasa shekhe atakayefafanua hii hadithi asema, ili la mjua anna haqiqata almutaa, kwamba hakika ya ndoa ya mutaa, kama fi kutubi limamia, kama ilivyo katika vitabu vya al-Imamia, wale Shia Imamia, kama nilivyosema ni nini? Yani kwa mujibu wa Imamia ndoa ya mutaa ni kitu gani? Asema hiya nikahu almuaqqatu, ni ndoa yenye kuwekewa wakati, yani ndoa ya mkataba. Bwana, tunafunga ndoa kwa wiki mbili, zikiisha ndoa imefanyaje? Biamadin maalumin au majhul, ima kwa muda unaojulikana, ima kwa muda usiojulikana, lakini ni ndoa ya ukomo. Lakini waghayatuhu, na mwisho wake, ila 45 yauma, ni mpaka siku 45. Yani ni 45 zikizidi hutakiwi. Ndoa hiyo ndio ilikuwa inavyofanyika na ndio itikadi ya hawa Imamia kama alivyoeleza Sheikh. Wayartafiu nikahu, na inamalizika ile ndoa, inaondoka ile ndoa, binqidai lmuaqati fil munqati alhaidhi, si ndio? Kwa kumalizika kile kilichowekewa wakati katika mwenye kukatika hedhi. Halafu wa bihaidhataini fil haid, na kwa hedhi mbili katika nini? Mwenye hedhi. Wa bi arba'ati ashhurin wa ashrin fil mutawaffa anha zawjuha. Sawa. Haya, na hukumu ya ndoa ya mutaa, hapana mahari isipokuwa kile mlichokubaliana, kama ule ujira, utalipa 10,000, sawa. Hakuna mahari kama mahari. Hilo la kwanza. Na ndio maana kwenye ile aya wakaona basi mutaa, mbona ujuru? Sawa, sababu ndoa ya mutaa haina mahari, ni ujuru, ajru. Hilo la kwanza. Halafu hapana kumpa yule mwanamke chakula, yaani mwaishi tu kwa lengo lile moja tu, umpi chakula, atakula panapojua. Kazi ni moja tu, ule mwajiri, yaani kama mkodisha mtu tu akupakize kwenye bodaboda, kwa hakuna chakula, sio mkeo yule. Maana kwa mujibu wa Imamia yani. Wala tawaruf, wala hapana kurithiana. Isitokee wewe umemuoa mwanamke kwa ndoa muta ya wiki mbili ukafa katikati, hakurithi yule, sawa. Wala idda, wala hapana eda. Wala yathbutu biha nasab, wala haithibiti kwa ndoa ya muta nasab. Yani kama utamtia mimba atazaa mtoto, mtoto sio wako, ni mwanamke,
Hiyo ndio nilikuwa nataka niulize.
sawa. Basi ndio sasa mambo yamekaa vizuri eh? Ila yushtarata, ila ikisharitizwa. Wakisharitiza hivi, bwana, mimi tunaoa ndoa ya muta, lakini ikitokea umepata mtoto ni wangu. Wakiweka sharti hilo ni wake baba. Kama kabla ya nyuma ya mkataba wakaweka sharti, sawa, tuko pamoja. Yaani tunahitaji mfumo wenyewe wa ndoa ulivyo kwa wale Imamia, sawa. Haya, wataharumul musaharatu bisababi, ni haramu ukwe kwa ndoa ya muta. Yaani mtu asijakaja kukwambia mkwe wangu, kwa sababu mwanaume mwa ndoa ya muta hakuna ukwe.
Pita tu mara moja basi, usije ukamwita mtu mkwe eh? Hadha kalamu, haya ni maneno ya Imamia, Sheikh ameyanukuu, ndio maneno yao. Imeeleka vizuri. Sasa sema Sheikh, hadithi ya huyu Salama ibn al-Akwa imetupa faida kwamba Mtume ameruhusu ndoa ya mutaa, kisha akaja baadaye akaikataza. Wastamara nahayu, na yakaendelea makatazo. Sawa. Wanusikhati rukhsa, rukhsa ikaondolewa makatazo. Wa ila nasikhiha, na kwenye kuondoshwa ndoa ya muta mpaka hivi leo haipo. Dhahaba aljamaahiru min as-salaf wal khalaf, wamekwenda katika hilo wanawazuoni wengi katika wanawazuoni waliopita mpaka miaka 500, wal khalaf, na waliokuja baada ya miaka 500 ya kwanza ndio wanaitwa khalaf. Sawa. Waqad ruwiya naskhuha, na kumepokewa kuondoshwa ndoa ya mutaa baada ya kuruhusiwa, fi sittati mawatin, katika sehemu sita. Na kumepokewa kwamba ndoa ya mutaa haifai tena baada ya kuwa iliruhusiwa katika sehemu sita. Sehemu ya kwanza fi Khaybar, katika vita vya Khaybar. Siku ile katika Khaybar ndoa ya mutaa ilifanyaje?
Iliruhusiwa,
Ilikatazwa baada ya kuwa iliruhusiwa. Sawa, tutafafanua vizuri kidogo kidogo katika haya matukio ya hizi sehemu hizi. Sawa, tumesema ya kwanza ni Khaybar, si ndio? Khaybar, tuko pamoja?
ndio vita ilikatazwa.
Ilikatazwa siku ile. Hapa tuzungumza sehemu ambazo ndoa ya muta ilikatazwa, yaani sehemu ambazo Mtume aliwahi kutoa matamko ya kukataza ndoa ya nini? Ya muta. Sehemu ya kwanza ni katika vita vya Khaybar, sehemu ya kwanza kabisa, ambao huo ni mwaka wa 7 Hijiria, kwa sababu Khaybar ilikuwa mwaka wa 7 Hijiria. Sawa. Haya, yasemwa ilikuwa ni mfungo 4 Muharram, kama alivyonukuu Ibn Ishaq na al-Imamu Ibn Hajar akasema kauli ya Ibn Ishaqa kwamba yauma Khaybar ilikuwa ni mwaka wa 7 tena katika mfungo 4. Imam Ibn Hajar anasema hiyo ndio kauli yenye nguvu, ingawa kuna kauli ya Imam Malik na kauli ya wengine. Tuko pamoja? Eneo la pili ambayo ndoa ya muta ilikuja kukatazwa ni katika Umratil Qadha. Kuna tukio lilikuwa likiitwa Umratil Qadha. Lakini sehemu ya tatu ni Amal Fathi, mwaka wa kukombolewa Maka, ambalo katika moja ya jina yake inaitwa Al-Fathul A'zam, ukombozi mkubwa. Na kukombolewa Maka kulitokea katika mwezi wa Ramadhan mwaka wa 8. Kwa hiyo Khaybar ilikuwa ni mwaka wa 7, sawa, mfungo 4, ingawa kuna kauli nyingine mfungo 5, lakini twende mfungo 4 mwaka wa 7 ikakatazwa, si ndio? Halafu yaonyesha baadaye tena iliruhusiwa baada ya tukio la Khaybar, sawa? Iliruhusiwa ilikatazwa mwaka wa 7 Khaybar, si ndio? Ikaja ikaruhusiwa, halafu ikaja tena ikakatazwa katika Amul Fathi mwaka wa 8 Hijiria, ambao ulikuwa katika mwezi mtukufu wa Ramadhani, ambayo kwa leo yalingana sawa na Juni mwaka wa 630 ndio imetokea Fathu Makka mwaka wa 8. Maka imekombolewa mwaka wa ngapi? Wa 8 tangu mtume kuhama Madina. Yaani mtume alipotoka kwenda Madina akakaa miaka 8 ndio akaja kuikomboa Maka, na wakati anaikomboa ilikuwa ni ndani ya mwezi wa Ramadhani, ambayo kwa masiku yetu ya tarehe hizi za kimiladia za kikalenda zetu hizi za kizungu ni mwaka wa 630 Juni Juni mwezi wa ngapi? Haya, mwaka wa 630 ambayo Kiarabu ni mwaka wa 8. Sawa? Halafu vile vile baada ya tukio hili ikaja ikakatazwa tena katika amu Autas, mwaka wa Autas. Wanasema Autas ni saria, ni kikosi alichokiongoza Abu Amir al-Ash'ari, kikosi alichokiongoza Abu Amir al-Ash'ari katika mwaka wa 8, katika mwaka wa 8. Sasa hii mwaka wa 8 ya kukombolewa Maka, si ndio? Ilikuwa ni Muharram, nini, yani Ramadhani, si ndio? Halafu tukio la Autas likatokea mwaka wa 8 Shawwal. Tukio la kukombolewa Maka ilikuwa ni mwaka wa 8 Ramadhani, sawa? Halafu tukio la Autas likawa ni mwaka wa 8 Shawwal, yani kulipita kama ni mwezi kwa mwezi tu hapo ndio likaja tukio, sawa? Sasa asema fa hadhihi allati waradat illa anna fi thubuti ba'dha khilafa wasawabu anna tahrimaha wa ibahataha waqa'a marrataini. Kauli yenye nguvu ni kwamba kuharamishwa ndoa ya mutaa na kuhalalishwa ndoa ya mutaa kulitokea mara mbili. Ilikuwa ndoa ya mutaa ni halali kabla ya tukio la Khaibar, kabla ya tukio. Sheikh anaweka khulasa, ndoa ya mutaa ilikuwa ni halali kabla ya tukio la nini? Kisha siku ilipofika tukio la Khaibar ikafanyaje? Ikaharamishwa. Kwa hiyo hapo tayari ilihalalishwa mara ya kwanza, ikahalalishwa mara ngapi? Ya kwanza. Kwa hiyo tuko katika mara ya kwanza ya uhalali na uharamu. Thumma hurrimat fiha, kisha katika hiyo Khaibar ikaharamishwa. Thumma ubihat, kisha baada ya kuharamishwa Khaibar ikaja tena kuhalalishwa ama al-fathi, mwaka wa nini? Wa kukombolewa Maka. Toka tushike vizuri, katika vita vya Khaibar, kabla ya vita vya Khaibar ilikuwa ndoa ya muta ni nini? Kwa hiyo kuna maneno Mtume aliyasema kabla ya Khaibar kwamba oeni muta. Sasa ile maneno ya Mtume yaliyo kwenye vitabu ndio mtu anakupachika wewe, anakuambia maneno ya kipindi kile, sio ambayo baadaye Mtume aliyabadilisha, ndio anayotumia mtu, kama mtanielewa. Tena ikaja katika Khaibar akaiharamisha, baadaye tena katika tukio la nini la kukombolewa Maka. Kwa hiyo kabla ya Khaibar mwaka wa 7 na Khaibar yenyewe kukatokea uhalali na kuharamishwa katika Khaibar mwaka wa 7. Mwaka wa 8 Amul Fatihi Muharram ikahalalishwa, wa huwa amu Autas. Wanasema ule ule mwaka wa 8 ndio huo mwaka wa Autas, kwa sababu tofauti tu ni kwamba matukio tofauti, alafu ile ni mwaka wa 8 Ramadhani, hii ni mwaka wa 8 Shawwal. Thumma hurrimat tahrima muabbada, kisha baada ya hapo ndiyo ikaharamishwa ndoa ya muta, kuharamishwa milele. Nadhani tunaelewana vizuri. Kuona hadithi, tuangalie hadithi chache za kuharamisha. Katika hadithi kutoka kwa Ani Rabi'i bin Sabra an abihi anna Rasulullah sallallahu alayhi wasallam naha yaumal fatihi an mut'ati nisa, Mtume alikataza siku ile ya kukombolewa Maka kuwafanyia mutaa wanawake, maana hakuna tena. Huko nyuma aliruhusu kwa dharura, na kipindi kile ulikuwa Uislamu bado mchanga, si ndio? Kwa hiyo kuna matukio yanatokea, watu bado imani zao. Sasa wakienda vitani wanawacha wake zao, kwa sababu imani bado hazija bora, kaona basi hebu Tafuta huku vitani mwanamke tu uoe kwa muda afu utamwacha urudi usije kazini, kwa sababu bado imani. Sasa hivi Uislamu ushakuwa na nini? Na power. Ndio hapo mbele akasema qala ibn Abi Amrata innaha kanat rukhsa, ndoa ya muta ilikuwa ni ruhusa fi awali lislami, katika mwanzo wa Uislamu, limanidhturra ilaiha, kwa mwenye kushikika kwenye ndoa hiyo. Ilikuwa yaruhusiwa kama umeshikika uko mbali huko, waruhusiwa basi uoe kidogo kwa muda ili usije ukazini, afu baadaye umwache. Kalmaita, kama vile ambavyo ni ruksa ukishikika ule mfu, kama ambavyo ni ruksa ukishikika damu unywe na nyama ya nguruwe baadaye. Lakini ndoa hii ikaondoshwa. Thumma ahkama Allahu dina, kisha Mwenyezi Mungu akaidhatiti dini ikawa madhubuti. Wanaha anha, akakataza ndoa ya mutaa. Kwa hizi ni baadhi ya hadithi zinazoonyesha kwamba ndoa ya mutaa haifai, na pale mwanzo tulionyesha hadithi ambazo ziliruhusu, lakini baadaye ndoa hii tazwa. Iko pia hadithi maarufu katika hadithi zinazoonyesha kuruhusu ya Sabrat al-Juhani an abihi Sabarata annahu qala adhina lana Rasulullah bilmut'a fantalaqtu ana wa rajulun ila imra'atin min bani Amir. Asema siku moja tuliruhusiwa na Mtume kufanya muta huko nyuma, nikaondoka mimi na mtu mmoja kwenda kwa mwanamke fulani, tumeruhusiwa. Kwa hiyo tukamfuata mwanamke fulani, mimi na mwenzangu, bwana twende tukatie voko pale, atakayekubaliwa tafanya muta, si ndio? Haya, jamaa wakatoka. Asema yule mwanamke kaannaha bakratun aitwa, kana kwamba ni bakratun aitwa, ni kijana changamia mwenye shingo ndefu. Bakratun aitwa, kana kwamba yule mwanamke ni kijana changamia, maana ni ngamia kijana mwenye shingo ndefu, mwanamke mzuri, shingo ndefu, unajua ile urembo nzuri sana. Kwa hiyo tukaenda mimi na mwenzangu kwenda tunasema wenyewe kutia voko siku hizi, au sio? Kujaribu kama mambo yatakaa vizuri. Faaradna alaiha anfusana, manake tukazitegemeza, tukazionyesha juu ya yule mwanamke nafsi zetu kwamba vipi, mimi na huyo mtakanani tufanye muta mara moja hapa, tuko huku bwana ugenini huku, vipi? Faqalat, yule mwanamke akauliza, ma tuti, utatoa shilingi ngapi? Fakultu ridai, na kishali changu. Kishali ni lile guo la kujitanda, nitakupa kishali changu. Waqala sahibi, mwenzangu akasema, na mimi pia nitakupa kishali changu. Sasa asema lilikuwa lile guo la mwenzangu ni zuri kuliko guo langu, lakini tatizo mimi ndo nilikuwa kijana mzuri na yule mwanamke akiangalia kwenye guo la rafiki yangu alipenda kwa uzuri, lakini akinitizama mimi alipenda kwa sababu nilikuwa handsome. Yaani tofauti yetu, mimi nilikuwa na nguo mbaya lakini handsome, yule mwenzangu alikuwa na nguo nzuri lakini
Mugabe. Ulikuwa Mugabe.
Mugabe. Basi yule mwanamke akamchagua huyu bwana ambaye ni mzuri, ndio mambo yakaendelea kama yalivyoendelea. Ndugu zangu Waislamu, naomba kidogo tumguse huyu bwana mkubwa huyu, tusimwache. Al-Imamu Swabuni katika Rawai'ul Bayani hapa asema taarifu al-mut'a. Nini maana ya ndoa ya mut'a? Asema hiya an yastajira rajulu al-mar'ata, ni kukodisha mwanamume, kumkodisha mwanamke ila ajali muayyanin, mpaka muda wenye kujulikana, wenye kuainishwa, biqadari ma'lum, kwa kiasi maalum. Waqad kana rajulu, alikuwa mtu mwanamme, yankihu mra'atan, anamuoa mwanamke, waqtan ma'luma, katika wakati wenye kujulikana, shaharan au shaharaini, mwezi mmoja au miezi miwili, au yauman au yaumaini, siku moja au siku mbili. Thumma yatrukuha, Anamuacha baada an yakdhiya minha watara, baada ya kumaliza kwa huyo mwanamke haja zake. Faharamat sharia alislamia dhalika, baadaye sheria ya Kiislamu ikaharamisha hilo. Walam tubih illa nikaha daima, na haikuhalalisha isipokuwa ndoa ya milele, alladhi, ndoa ambayo yuksadu minhu dawamu walistimrar, ya kusudiwa kuendelea na kudumu. Kwa hiyo wa kullu nikahin ila ajalin, na ndoa yoyote ya mkataba, fahuwa batilun, ndoa hiyo ni batil, liannahu la yuhaqiqu alhadafa min azawaj, kwa sababu ndoa ya mkataba haihakikishi malengo ya kuoa, alhadaf, dango la kuoa. Waqad yajmaa alulama wa fuqahau alamsar, wamepatana wanawachuoni na wanawazuoni wa fiqhi wa miji yote, qatibatan, wote, ala hurmati nikahi almutaa, juu ya uharamu wa ndoa ya mutaa. Lam yukhalif fihi, hakuna aliyepinga katika hilo, illa rawafid wa Shia, isipokuwa rawafid na Shia ndio wakapinga, lakini wanachuoni wote sawa, ukiwatoa hao niliowataja, wa exclude hao, wamekataa kwamba ndoa hii yafaa, lakini wanachuoni wote katika Ahlusunna wal Jamaa na mashia wengine na alibadhi, mpaka wale maibadhi, ndoa ya muta kwao ni haramu, isipokuwa Shia Imamia au Shia Ithna Asharia. Mulishike hilo, sio Shia wote, sawa. Wa qauluhum mardud, maneno yao ni yenye kupingwa, liannahu yusadimu nususwa, kwa sababu haya maneno yao yanagongana na anususwa sharia, nasi za kisheria, min alkitabi wa sunna. Shekhe akatoa hadithi akasema, hadithi ambayo imepokewa kutoka kwa Ibn Abbas. Nafikiri mwanzo mnanikumbuka nilisema yako maneno ukayasikia huko, nyi mwasema haifai, Ibn Abbas alikubali. Ni kweli. Baada ya wale wote zile dalili za kuharamisha zilipokuja, Ibn Abbas akawa bado aendelea kufanyaje? Kuijuzisha. Lakini kuna sababu nyingi zinazotokea ndugu zangu Waislamu. Huenda Ibn Abbas au na wengine ambao unaweza ukati watu wa mchanga wa macho kujuzisha, hii kuharamishwa ilikuwa hakujawafikia wakati huo, labda mtu hajafikiwa bado na ile taarifa, kwa sababu watu waligawanyika kwenye sehemu mbalimbali, sio? Mfano mimi nazungumza hapa, jambo hili sasa hivi haramu, wewe Hussein haupo siku hiyo, ukawa kule waendelea nalo na ukapokewa maneno yako huko uliko bayafaa. Sasa yakanukuliwa yale maneno, si ndio? Yakawekwa kwenye vitabu mathalan, watu wakaendelea kwa, kumbe baadaye wewe ulipata taarifa za uharamu na ukawarudia watu wako kwamba jamani, kumbe lile jambo ni haramu. Ndio kilichotokea kwa Ibn Abbas. Asema hadithi iliyopokea kwa Ibn Abbas na Ibn Abbas kwamba amehalalisha ndoa ya muta. Ibn Abbas mwenyewe alikuja akarudi akajirudi, kama akhraja Tirmidhi anhu, kama alivyopokea Imam Tirmidhi kutoka kwake radhiyallahu anhu, annahu qala, Ibn Abbas asema innama kanat almut'atu fi awwal alislam, muta ulikuwa ni ndoa iliyokuwepo katika mwanzo wa Uislamu. Fakana rajulu yaqdamu albaldata, akawa mtu anautembelea mji, laisa lahu biha ma'rifa, mji ambao haujui. Mtu anaenda kwenye mji wa watu, akifika kule, fayatazawaju almar'ata biqadri ma yara annahu yuqim, anaoa mwanamke kwa kiasi atakachoona kwamba ataishi katika mji ule. Fatahfadhu lahu mataa, yule mwanamke anamuhifadhia mizigo yake, anamtengenezea mambo yake, asikae hivi asija kazini, anaoa mwanamke. Hatta nazalatil aya alkarima, mpaka ikashuka aya tukufu. Haya ni maneno ya Ibn Abbas inayosema illa ala azwajihim au ma malakat aymanuhum. Unaona hiyo aya? Kwa sababu hii sio zao, sio ndoa hii, illa ala azwajihim, mwanamke, manake mtu asifanye tendo la jimaa ila kwa mkewe, na hii ndoa ya muta sio ndoa. Fakullu farjin siwa hadhaini, utupu wowote utakaoingia katika sehemu ambazo si hizi mbili, fahuwa haram. Faqad thabata rujuuhu an qawlihi, na kulithibiti kurejea kwake Ibn Abbas kuacha kauli yake, si ndio? Na imepokewa pia kipindi hicho alichobihisha, sio kwamba alibihisha kwa ujumla.
Akasema lakini ikitokea mtu ana dharura anaweza akafanyaje? Akafanya hivyo wakati huo. Lakini pia kwa hiyo hata kipindi hicho alichobiisha hajabiisha kwa maana ya kubiisha kwa ujumla, alibiisha kwa mwenye, baadaye akasema haifai hata kwa dharura. Ndio mpaka leo tunaendelea na kwamba haifai hata kwa dharura. Kwa hiyo haya ni maneno machache katika mada hiyo. Inshallah mimi nitawaomba niishie hapo. Natumai kwa ufupi, tulikuwa na kitabu hiki cha Alimamu Al-Muwatta ya Imam Malik Sharh al-Qabas, lakini tutaacha sababu ya muda wetu ni mfupi na mada ni nyingi na masala ya kidini yako zaidi ya milioni. Tutamaliza lini tukienda na mada moja moja? Kwa watu wa kusagusa angalau tuweze kuelewa mawili matatu pale ambapo tutakuwa tumeteleza tusameheana, tulipopakunja tusameheana.